Nataka kukuongelesha.
Hayuko. Hayuko.
Hebu harakisha harakisha kabla watu wakuje.
Mimi.
Usinikaribie sana. Okay. Mimi kwa siku nyingi nashindanga nikikuona umekaa kaa hapa.
Hii hapa ndio kwangu, hata ndugu yangu ametoka.
Alafu niko na mzee lakini huwa perform vizuri. Lakini sasa mimi najua wewe ni kichaa.
Eh?
Lakini we nasema lakini we ni kichaa. Nikidhani huko kwingine sidhani kama wewe pia ni kichaa huko. So nilikuwa nakuuliza kama tunaweza fanya mapenzi na wewe.
Jina yangu si kichaa. Jina yangu si kichaa. Unasema tufanye nini?
Kama tunaweza fanya mapenzi na wewe.
Mapenzi tunaweza fanya.
Juu ni venye nimekwambia tu mzee wangu kuna venye haezi.
Eh. Haezi nini?
Haezi mapenzi.
Mapenzi ndio nini?
Ngono.
Ngoma.
Ngono.
Ngono. Ngono hayuko. Hayuko.
Nasema tuende tufanye mapenzi na wewe kwa nyumba, kwa kitanda.
Oh. Twende basi.
Umeshikanisha? Tunaenda wapi kwanza?
Si kwa mamangu.
Ah, tuwezi enda kufanya hivyo kwa hiyo maneno kwa mama yako.
Tufanye wapi?
Niko na nyumba sahii mzee yuko ashatoka.
Si tuende basi.
Kuwa mpole, kuwa mpole sababu hata sitaki majirani wakuone, mimi ndio nitatangulia kuenda. Ndio nipange.
Eh.
Najua wewe ni kichaa lakini huko huwezi kuwa pia kichaa.
Mimi si kichaa, mimi si kichaa.
Ni sawa?
Wanasemanga hivyo lakini mimi si kichaa.
So sitaki wewe utangulie, mimi ndio nitatangulia. Kuna gate hapo utaniona nikiingia. Ile nyumba yenye nitaingia utakuja tu ubishe.
Sawa basi.
Juu sitaki kwanza umeona hiyo gate?
Gate gani unaniambia?
Kuna gate tu immediately hapo kwa hiyo kibanda hapo kuna gate. Usikawie kabla bwanangu afike, uko ushafika. Sawa. Hapo umenielewa?
Aisha.
Naam.
Mbona unatapika? Kwani wewe ni mgonjwa?
Hata sijielewi hata.
Na mbona unatapika asubuhi? Unaweza kuwa uko na mimba?
Naweza kuwa niko na mimba kwa sababu hata sijaona siku zangu za mwezi.
Naam. Okay, Aisha, wacha nikuulize. Inaweza kuwa ni mimba ya nani?
Mume wangu, unaniuliza mimba ni ya nani wakati niko na wewe? Sasa mbona unashangaa shangaa?
Ati Kuna kitu nilikuwa najaribu kupigisha akili yangu, sababu akili ya upande huu inafikiria hivi na hii inafikiria hivi. Oh, so in short unajaribu kusema mimba ni yangu.
Inaweza kuwa ya nani mwingine na niko na wewe?
You mean mimba ni yangu? Mimba ni yangu.
Ni yako juu niko na wewe.
Haya, sawa. Wewe tulia tu. Endelea kutapika, endelea kutapika.
Fanya siri, tungetengana kwa amani kuliko kunikatili, nikatili. Najua utakutana naye, mpe ujumbe wangu. Haya, nachotaka toka kwake ni mali,
Aisha, mimi nimekuuliza tu vizuri. Nimekuuliza tu vizuri. Sitaki watu kwa hii plot waanze kuniona siku hizi mzee Omar ameruka kichwa. Hii mimba ni ya nani?
Hii mimba ni yako. Juu nakuanga nashindanga na wewe hapa hivi. Sasa mimba ni ya nani? Unaniuliza kama nikaa niko na mzee mwingine na ni wewe ndio niko na wewe.
Aisha, hii sio signature ya doctor. Hii sio signature ya doctor. Mimi ndio nimesaini hapa.
Ni wewe lakini nimesema kuna miujiza ambayo hutendeka. Mimba ni ya kwako.
Ehe. Sasa umeanza kuja vizuri. So unamaanisha miujiza imeanza kufanyika kwa hii nyumba. Wewe unanisikia vizuri wewe? Na hata unajisikia?
Hii mimba ni ya kwako.
Aisha, huyo daktari aliconfirm vizuri sana after nilipata accident. Wakasema mgongo yangu imeteguka mpaka kuna joint, kuna mfupa kiasi walitoa kwa mgongo ambayo huwa inasukuma damu, ndio nikikunja miguu. Sasa wewe unasema mimba ni yangu, imetoka wapi?
Sijakataa, nimeona hii karatasi lakini hii ni miaka mingi imepita. Hii ni miaka mingi imepita. Hii mimba ni
So unataka kusema mfupa imemea? Mfupa imemea kwa mgongo yangu? Wewe unataka kuniambia mfupa imemea? Nakuuliza, itakuwa joint. Kuja hapa. Wewe ni nani unanishika mkono? Wewe unanishika mkono kama nani?
Mzee, kama wewe ni kiumbe wa Mungu na huyu pia ni kiumbe wa Mungu, mbona mnapiga mwenzako?
We kichaa, we mwenda wazimu. Wacha kuingilia mambo yangu kabisa. Huyu ako na mimba na sijui mimba ni ya nani.
Naweza kuwa mwenda wazimu venye navaa ama venye natembea, lakini si mwenda wazimu ndani. Mimi niko na roho ya Mungu. Mbona unapiga mwenzako?
Unashinda ukinipiga mbele ya ploti.
Nimesema usipige mwenzako.
Ati umesema nini?
Usipige mwenzako.
Wewe na bibi yangu nampatia discipline, nampatia discipline kama bwana yake. Wewe ni nani unaingilia katikati?
Discipline Mungu ndiye anafaa mpatie.
We mwenda simu, we kichaa, kichaa. Nisikize vizuri sana we kichaa.
Nakusikiza.
Nimekuwa na kuheshimu, najua wewe ni mwenda wazimu, mtu mwenye umetupa network, umetupa akili, unabeba mabox ambayo watu wengi kwa hii plot wana believe. Labda akili yako umeweka ndani ya box. Umeanza kutucontrol sisi watu wenye tumemanage mpaka tunaoa mabibi zetu.
Na unampiga.
Huyu unataka kumpatia discipline.
Discipline ya nini?
Mwenda wazimu. Kichaa, tafuta kitu ya kufanya wewe.
Nataka unipeleke nyumbani kwetu.
Twende nitakurudisha kwenye hapa ndani.
Usimpige. Usimpige.
Nitakung'oa meno. Nitakung'oa meno.
Usimpige. Usimpige.
Wachana mimi nimpatie.
Usimpige.
Japo mulifanya siri, fanya siri, tungetengana kwa amani kuliko kunikatili, nikatili. Najua utakutana naye, mpe ujumbe wangu. Haya, nachotaka toka kwake ni